Sheikh Muhammad Ibn Haji ameuliza, kwanza ametoa mchango mkubwa katika suala la vijana, na alhamdulillah tunaona vijana wengi wako mbele hapa, lakini kwa kweli na namna ya vijana walivyo wengi bado hatujaitendea haki mihadhara yetu ya dini. Na hili somo hasa la ujana wa Mtume, ilikuwa tunatakiwa vijana wengi tupate kujua namna ya Mtume ujana wake ulikuwaje. Kwa kweli jina la Muhammad ni jina kubwa. Kama tulivyosema, jina hili linatakiwa liheshimiwe, lipewe haki yake, miongoni mwa majina ambayo yanastahiki, na kwa kweli leo duniani ndilo jina nambari moja. Nafikiri ukigoogle jina la Muhammad ndilo linaloongoza katika majina ulimwenguni. Na hadithi ambayo ameisema Sheikh, sijui kama ni hadithi ambayo isnadi yake iko vipi, lakini maana yake ni sahihi kabisa. Maana kuna hadithi sahih isnadi, sahih matni, au maana yake inawezekana ikawa dhaifu isnadi yake, lakini ikawa maana yake ni sahihi kabisa. Bila shaka Mtume Muhammad jina lake liko juu, hata kama we hutaki, lakini aliyolifanya kulinyanyua ni Allah. Warafa'na laka dhikrak. Hatajwi Mwenyezi Mungu isipokuwa atatajwa pamoja naye Bwana Mtume Muhammad. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, hujasilimu bado mpaka useme wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Subhana man shaqqa ismihi lasmi Muhammad fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Mahmud na huyu ni Muhammad. Kwa hiyo tuitane, ukimwita mtoto Muhammad, na moja katika hikma za wazee kutowaita watoto wao Muhammad ndio hivyo hivyo kwamba watashindwa kulikirimu lile jina, watashindwa kulipa haki yake. Atamwita saa nyingine wazee wanamwita, we mbuzi njoo hapa. Sasa mtoto umeshamwita Muhammad, utamwita mbuzi kweli? Kwani hujasikia wazee wanaita watoto wao mpaka mbwa, wanawalani, wanawatukana. Sasa ni moja katika siri za wazee wa Swahili zamani, hawawaiti watoto kwa sababu atashindwa kulipa haki yake hili jina na kuliheshimu inavyopaswa. Ndio maana ukienda kule Madina kila mtu anamwita Muhammad, Muhammad, Muhammad. Hata jina lako wewe Muhammad tu, wewe mwite mtu yote Muhammad, kwa sababu ana heshima yake Muhammad. Kwa hiyo tuliheshimuni kwa kweli hili jina na tulikirimuni na tulipe hadhi yake, na walokuwa nalo wasilichafue jina la mtume wetu. Wassalamu alaikum.